Wenye ukoma
Na akakutana na watu 10 wenye ukoma, Wakasimama mbali.
wakasimama mbali. 13.
Nasemaje?
Wakapaza sauti wakisema,
Wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, Basi tunaomba turehemu.
Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. 14.
Nasemaje?
Alipowaona aliwaambia,
Alipowaona akawaambia, enendeni
enendeni, mkajinyoshe kwa makuhani.
Mkajionyeshe kwa makuhani.
Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika.
Na walipokuwa wakienda wakatakasika.
15.
Inasemaje?
Na mmoja wao alipoona kwamba amepona,
Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, na akarudi
alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
Huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
16.
Nasema akaanguka kifundifundi miguuni pake, Akamshukuru.
Akaanguka kifundifundi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria.
Naye alikuwa Msamaria.
17.
Inasema Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10?
Yesu akajibu, akanena, hawakutakaswa wote Wale kenda wako wapi?
Wale 9 wako wapi?
18.
Inasema, je,
Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu
hawakuonekana waliorudi kumpatia Mungu tukufu
ila mgeni huyu? 19. Akawaambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Imani yako imekuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Na huyo mtu mmoja ndio tunamhitaji leo, maana Mungu ametulinda tokea pale Januari. Mungu akatuhifadhi, Mungu akatuepusha na magonjwa, na Mungu akatupatia muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi inasema kama sio Bwana aliyekuwa pamoja nami, maadui wangenimeza hai. Kwa hivyo ni thibitisho kwamba amekulinda, amekuhifadhi, ameonekana kwako. Kuna watu ambao walienda kufanyiwa operation. Kuna watu sasa wako India tunaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuna watu sasa wako Kenyatta, wako kwa hali nzito. Kuna watu wengine wako manyumbani wanameza madawa, lakini akakuhifadhi wewe. Sasa ujumbe wangu leo ni kwamba Bwana atupe mtu huyo moja ambaye anaweza akasema asanti kwa Bwana. Mtu ambaye akitendewa hata achukua kwamba ni kawaida. Bible inasema wakaponywa 10. Kumbe Yesu anangojanga baada ya kulindwa mwaka mzima, anakupa nafasi ya kushukuru. Kumbe kuna muujiza Mungu anaachilia kwa watu baada ya kusema asanti. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, neno asanti lina maana mbele za Bwana. Neno asanti, neno asanti Bwana, maana umenitendea. Asanti kwa kunilinda. Asanti maana figo zangu zote zipo. Asanti maana sina pressure. Asanti maana mitego sawa sijanikamata. Asanti maana bado ndoa yangu ipo. Yaani mtu ambaye atatukuza Bwana kwa sababu ya matendo makubwa. Hey, Bwana atuletee mtu leo na atuinulie watu kanisani waliojawa na roho ya shukurani kwa jina la Yesu Kristo. Hey, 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 hey. Pokea neema ya kushukuru kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kuna watu ambao hawana makwao. Kuna mtu hana nyumba ya kukaa. Kuna mtu analala chini. Kuna mtu kukula ni shida. Lakini wewe Bwana amekupa grace. Amen. Chakula zimejaa kwa nyumba. Wewe ndio muamuzi, utakula saa ngapi na ni saa ngapi hautakula, maana chakula ipo. Sasa swali yangu ni je, utachukua kama ni kawaida? Utatenga time? Utatenga siku? Sasa pale kuna kitu ambacho kimenigusa pale. Baada ya kuja waliponywa 9, 10 na akaja moja. Haikosi watu walio na revelation. Haikosi watu walio na revelation ya kwamba sio kwa nguvu zangu singeweza kujisaidia, singeweza kujiponya, na akaja. Biblia inasema akaanguka kifundifundi, manake akanyenyekea na akamwaga machozi na akamwambia Bwana, nilikuwa mgonjwa, sasa nimepona. Yesu akauliza ya kwamba wale wengine 9 wako wapi? Kumbe Yesu anaweza kaja Sholinge aulize, je, Wako wapi wamama waliotendewa? Wapi wazee waliotendewa? Wapi wale waliopata muujiza? Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sababu ya Thanksgiving, Biblia inasema akasamehewa dhambi zake. Kumbe kuna marupurupu mtu anaongezewa baada ya kusema asante. Wapendwa, leo Bwana aweke kwako roho ya kushukuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amen. Wangapi sahii hawana watoto? Nimeona watu wana adopt watoto hawana. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe Bwana amekupatia wa kwako, unajifungua vizuri bila operation, ni kufika tu na kurudi nyumbani. Gusa mtu mwambie unahitaji kushukuru. Ama mjui kuna operation pale hospitali? Unalala kwa, na kuna watu wanajua hiyo. Akishapata ujauzito anajua kuna kisu itachukuliwa mahali. Lakini kuna mtu ambaye amepewa grace, unafika na unarudi, unapigiwa, je, umebarikiwa? Anasema vile tu nilifika. Sasa Bwana aweke kwako roho ya shukurani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo baada ya ibada hii tunakwenda kushukuru Mungu aliye juu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Gusa mtu mwambie pokea roho ya shukurani. Hata wewe mwenyewe saidia mtu alafu akatae kusema asante, utafanya nini? Hautamsaidia tena. Lakini baada ya kusema asanti ama umesaidia, hata watoto wanajua, unampa tu anasema asante, anajua maana ya shukurani. Pokea grace ya kushukuru kwa jina la Yesu. Kitabu cha Wafilipi chapter 4 verse number 6. Orapasakadeba. Kwa hivyo baada ya hii leo, andaa sadaka ya shukurani. Andaa sadaka ya shukurani. Leo tunakwenda kumwambia Bwana tunakushukuru maana tuko mwezi wa 11, na asante kwa sababu hata mwezi wa 12 huu bado tutaivuka, na 2026 tutaingia tukiwa na nguvu, tukiwa na afya, bila magonjwa. Hey, hey, hey. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea neema ya kuingia mwaka mpya, na hakuna roho itakaye kuzuia kwa jina la Yesu Kristo. Kama imewekwa list ya kutoingia mwaka mpya, leo tunararua hiyo list na tunakuokoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uza mtu mwambie tutavuka pamoja. Mwambie kwa lugha yako ukiwa na nguvu, ukiwa na hinya. O rabagada zevilia. Haleluya. Na watoto wetu na wake zetu na mama zetu na hawa wazee wetu wa ndevu. Bwana asifiwe sana. Tuvuke pamoja kwa jina la Yesu. Wakapo anasema nitavuka na sitaacha mtu. Musa anasemaje? Tutatoka huku na hatutaacha chochote. Wakabebana mpaka wakabeba mifupa ya Joseph. Wanasema hatutaacha chochote. Kuna grace ya kuvuka, kuna neema. Inasema namna gani? Rikabaladosa.
Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 6.
Inasemaje?
Msijisumbue kwa neno lolote,
Usijisumbue kwa neno lolote,
bali katika kila neno,
bali katika kila neno, kwa kusali na kuomba, pamoja na kushukuru,
kwa kusali na kuomba, pamoja na kushukuru, haja zenyu na zijulikane na Mungu.
na haja zenyu zote zijulikane na Mungu aliye juu.
Sawa.
Gusa mtu mwambie usijisumbue kwa neno lolote. Anasema kwa maombi, kusali na kufanya nini? Aradosadega. Unajua maisha ya mwanadamu ni mambo kadhaa: apate nguo, akule chakula na apate nyumba ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na watu kwa jina la Yesu. Na hizo zote nimetaja, Mungu ameachilia kwako. Anamwambia Bwana, utakaponibariki. Alikuwa Yakobo kwa ile safari yake, anasema ukinibariki, unilinde kwa njia, unipatie chakula ya kukula, niende kwa amani na nirudi. Anasema nitakuja kukushukuru. Kuna watu hawapokei muujiza tena, maana wanameza tu, lakini asanti ndio hakuna. Unapokea tu, that's why hauna kitu kingine, kile uko nacho ni kamoja tu, haupati tena, maana hauna roho ya shukurani, hauna roho ya kusema asante. M-Pesa ndio hii inajazwa kila siku, Inajazwa, inajazwa. Uko kwa chama na haukosi ya kuweka, lakini unaamka tu unaona ni kawaida, unakula unapanguza mdomo. Saa ingine Bwana akupe grace, tenga time. That's why kwa ile bahasha ya tithe wameandika hapo offering, tithe, thanksgiving, mission. Sasa ni nafasi yako. Kwa wale wakarimu utaona ametika hapo thanksgiving, maana nimelindwa. Kuna mama moja alikuwa halali, ako na miaka 50. Anasema usiku tulienda kumwombea pale Bulbul, anasema usiku lazima akisha mataa, maana akizima watu wanaingia kwa nyumba wa mandevu. Anasema nikiwa kwa kitanda, anasema nasikia tuko wengi, na akipapasa anawashika, ndiye hawa jamaa, ndio huyu ndevu zake na kitambi yake, lakini akiakisha taa wanadisappear. Sasa ni mpaka light ziwe on. Amenunua kando zimejaa kwa nyumba, stima ikipotea akishe kando. Sasa wewe unalala kama mtoto mchanga. Amen. Unapewa ndoto nzuri, ndoto ingine unaota mpaka unamwambia Bwana asanti, naomba nisiamke, nitulie kwa hiyo grace. Oh, rada sebade. Sijui kama umeiota mpaka unaamka unasema nkai, mbona nimekatisha? Yaani usingizi wa amani unalindwa kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wanalala mpaka asubuhi, lakini hata kwingine watoto wanapiga kelele usiku, mama ndio hii paka. Unamuuliza yuko wapi, anasema hauoni. Watu hawalali, lakini wewe Bwana amekujalia grace. Pokea grace ya kushukuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Msisumbuke kwa neno lolote, lakini kwa maombi na kufanya nini? Na kushukuru, kusali na kushukuru. Bwana asifiwe sana. Amen. Kanisa hili tuko na miezi 6 tangia tufungue. Bwana asifiwe sana. Amen. Na tumesema kwa hizo miezi 6 Bwana asante. Ora pasodagesh. Kwa hizo miezi 6 Bwana asante. Tumefanya juzi, tumekuwa hapa kutoka Wednesday. Bwana asifiwe sana. Tunatukuza Mungu aliye juu. Kitabu cha Exodus chapter 14 verse number 14. Kwa nini tunashukuru? Tunashukuru kwa sababu ya ulinzi. Parasegado Shaddai. Tunashukuru kwa sababu ya ulinzi. Kwa nini tunashukuru? Inasema namna gani? 14:14 ndio nimalize. Maana Mungu ametubariki leo, tuko na mtumishi wake Pastor Philip. Watu wa Rangau, wangapi wanakumbuka Pastor Philip? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuna siku alifundisha faida ya nabii, faida ya kuhani. Mpaka sasa bado iko tu. Na leo Mungu ametupa grace, tuko naye katika nyumba. Hebu tusome inasemaje?
Bwana atawapigania ninyi.
Bwana atawapigania ninyi,
nanyi mtanyamaza kimya.
Nanyi mtanyamaza kimya. Na ndio maana tunashukuru. Bwana atawapigania, wewe atakupigania na utanyamaza. Hakuna kujipigania, hakuna kujitetea. Atapigana kwa nafasi yake. That's why leo tunakuja kushukuru. Endelea, inasemaje? Kerefosa.
15.
Ehe.
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi?
Bwana akamwambia Musa, Mbona unanililia mimi?
Waambie wana wa Israeli waende mbele.
Ambia wana wa Israeli waende mbele.
16.
Inasemaje?
Nawe inua fimbo yako.
Nawe inua fimbo yako.
Ukanyoshe mkono wako juu ya bahari.
Nyoosha fimbo juu ya bahari.
Na kuigawanya.
Na kuigawanya.
Nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu.
Ehe. Na watapita kati ya bahari katika nchi kavu.
17.
Ehe.
Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu.
Nami tazama, Wachia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda mahali panasema Bwana atawapigania. Gusa mtu mwambie utapiganiwa. Mwambie kwa lugha yako utapiganiwa. Ya, utapiganiwa. Anasema na wewe utanyamaza kimya, na hakuna vita kali na mbaya na hatari kama upige mtu ambaye hakujibu, habishani na wewe.
Amen. Hakurudishi, unaongea tu, anaassume hajasikia. Hakuna vita ya hatari kama hiyo. Bwana asifiwe sana. Maana watu kama hao Mungu ndiye anapigana vita vyao. Hakuna time, hakuna siku hata moja Hana amepigana na Penina, hajachemusha maji moto kumwagia, hajamwambia Penina hautakaa kwa boma hii, maana mimi ndio niliyetangulia. Hakusimama kwa mlango akamwambia Elikana hautamlete huyu mama, hajapigana vita. Lakini pale kwa siri Bwana anapigana na yeye, anampigania, anamtetea. Bwana asifiwe sana. Na roho ya utasa ikaondoka na akakumbatia mwana. Na Hana alijawa na grace ya shukurani. Alimwambia Bwana atakapomaliza kunyonya nitampeleka. Bwana asifiwe sana. Na Hana akachukua Samueli anampeleka kanisani kwenda kushukuru na sadaka ya nguvu. Oh, rapasodage. Pokea neema ya kushukuru kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na wamama wale wa church, maana haikosi wale kimbelembele pale kanisani, wakamwambia Hana, unalete mtoto ambaye ndio uko naye pekee na hauna mwingine, na ukikosa mwingine. Na unajua Hana anaenda kuacha Samueli kanisani, aende amini Mungu ampatie wa pili. Na unajua kutoa Samueli ni shukurani, asanti maana umenipa akae hapa kanisani, wacha niende. Naona Hana anajibu wa mama, whether nitapata mwingine ama nitakosa, lakini huyu ambaye nimepata nitamwacha hapa kanisani. Na Bwana akafungua tumbo lake na kibali kaongezeka, na ndio tunapata Hana na watoto wake. Lakini Penina, tunapata jina Penina, lakini majina ya watoto wake hatuwapati kwa Biblia. Pokea grace ya kushukuru kile ambacho hauna leo. Baada ya Thanksgiving, Bwana aachilie kwako kwa jina la Yesu. Ninaona baada ya hii kuna watu maisha yao haitakuwa vile tena. Baada ya hii kesi ambayo umekuwa nayo, Bwana akupiganie kwa jina la Yesu Kristo. Baada ya hii chochote ambacho umenyang'anywa, regeshewa kwa jina la Yesu. Haleluya. Hana akajawa na shukurani. Na pale I think chapter 2 Hana anaandika wimbo wa kutukuza Bwana. Anatukuza Mungu aliye juu. Oh, rapasadai. Tumalize na hii kitabu cha Zaburi 105 verse number 1. Grace ya Thanksgiving. Neema ya kushukuru. Parasogadesh. In the name of Jesus. La poka yadabosagadea. Inasema namna gani? Zaburi 105 verse number 1. Inasemaje?
Haleluya.
Haleluya.
Mshukuruni Bwana.
Mshukuruni Bwana.
Liiteni jina lake.
Basi katika shukurani iteni jina lake.
Wajulisheni watu matendo yake.
Julisheni watu, toa ushuhuda. Sema nimenibariki, nimejenga hii nyumba ya nguvu. Julisheni watu, wacha kunyamaza. Ambia watu, enda kwa madhabahu, inua mkono, sema niko na testimony. Julisheni watu matendo yake. Ehe.
2.
Ehe.
Mwimbieni.
Mwimbieni.
Mwimbieni kwa zaburi.
Mwimbieni kwa zaburi.
Zitafakarini ajabu zake zote.
Tafakarini ajabu zake zote.
3.
3.
Jisifuni kwa jina lake takatifu.
Wewe wakati unajisifu, jisifu kwa jina lake takatifu.
Na ufurahi moyo wao mtakatifu.
Hebu gusa mtu hapo mwambie jisifu kwa nini? Kwa jina lake takatifu. Hebu gusa mtu mwambie jisifu kwa jina lake takatifu. Si kwa sababu mali yenu ni nyingi. Hapana. Haleluya. Sio kwa sababu uko na nyumba ya kifahari. Sio kwa sababu TV yako ni kubwa kuliko ya kila mtu. Hapana. Sio kwa sababu umesoma kuliko kila mtu. Hapana. Wakati unajisifu, taja jina la Mungu aliye juu. Na ndio Paulo anasema vile nilivyo sio mimi, ni neema ya Mungu pamoja na mimi. Na anasema hiyo grace haijakuwa kwangu bure. Amen. Hiyo grace imenisaidia kufanya kazi kuliko waliotangulia. Wangapi wamebarikiwa mpaka wakapiga wengine mateke? Wangapi wamebarikiwa? Bwana asifiwe sana. Wakaweka CC kamera kwa milango zao, achungulie ni nani anakuja, aambie watchman usifungue hiyo mlango. Wangapi?
Bwana asifiwe sana. Wangapi wamebarikiwa na magari? Wakati alikuwa anatembea miguu, alikuwa rafiki wa kila mtu, lakini baada ya kupata gari anapiga watu na vumbi. Wapendwa, leo Mungu akupatie neema. Jisifu kwa jina la Mungu aliye juu. In the name of Jesus Christ.